Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? I hope unaendelea kufuatilia video zetu. Bana, bad breaking news nyingine ambayo imetufikia ni kuhusiana na ndugu au familia ya MzeeWaMjegeje pamoja na management ya Mzee Mjegeje. Hapa namzungumzia Jimmy pamoja na watu wake wa karibu kugombania maiti au kugombania mwili wa marehemu wa MzeeWaMjegeje wakiwa hospitalini. Bana, last video tulikujuza pia kuhusiana na homa ya MzeeWaMjegeje. Kwa wale ambao mlipitia ni kuwa bandama pamoja na figo ndo vilikuwa vinamsumbua MzeeWaMjegeje. Yani figo ilikuwa imefeli, lakini pia alikuwa anasumbuliwa na bandama. Lakini mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamsapoti wakati anaugua maradhi yake ni pamoja na Jimmy ambaye yeye alikuwa kama meneja wake MzeeWaMjegeje. Lakini kubwa ambalo aliliongea Jimmy kupitia exclusive interview ambayo ameifanya na Manara TV ni kuhusiana na ile homa ambayo ilikuwa inamsumbua MzeeWaMjegeje. Wakati anawapigia simu ndugu zake, yani familia ya MzeeWaMjegeje, walikuwa hawaoneshwi kama wanaguswa na ile homa design, kama walikuwa wanamwacha, it means walikuwa wanampotezea. So Jimmy pamoja na watu wake wa karibu walikuwa wamepambana sana wakati wa uhai wake, wakati wanapambania ile homa ambayo alikuwa anaugua. Alisema pia Jimmy alikuwa anajitoa kuwacheki baadhi ya wasanii kama vile wakina Harmonize pamoja na wasanii wengine kwa ajili ya kumsupport MzeeWaMjegeje. Lakini pia design kama alisacrifice, alijiwekea pia rehani meneja Jimmy kwa ajili ya kumpambania MzeeWaMjegeje hadi umauti unamkuta kule Mwananyamala hospitali. Lakini kubwa limeibuka kuwa familia wamekuja kuchukua mwili wa marehemu wakati anaugua, walikuwa hawajapambana kuhusiana na kumpambania ili aweze kurecover na kurudi kwenye hali yake. Bana, sasa hii imekuwa ndo habari kubwa ambayo inaendelea kwa sasa. Design kama mwafaka umekuwa haupatikani kati ya familia ya MzeeWaMjegeje pamoja na management team ya MzeeWaMjegeje ambaye main ni Jimmy. Sasa tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Of course imeshakuwa ndo habari ambayo inaongelewa maeneo mengi kuhusiana na kugombaniwa kwa mwili wa marehemu MzeeWaMjegeje. Nini maoni yako kuhusiana na hili sakata? Unashauri familia wamwachie Jimmy pamoja na watu wengine wa karibu ambao walikuwa wanampambania marehemu MzeeWaMjegeje, au Jimmy pamoja na wale watu wake wa karibu waweze tu kuachia familia wamchukue marehemu MzeeWaMjegeje, au wachukue mwili wa marehemu MzeeWaMjegeje na waende kumzika? Tuandikie maoni yako na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia kabla sijakuaga, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu, it means bado hauja subscribe. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaikliki ili ujihakikishie kupata kila updates ambayo itakuwa inaendelea kuhusiana na KifoChaMzeeWaMjegeje. Lakini pia utajihakikishia haupitwi na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Jina langu ni Shafii Da Honest aka Mr Updates, lakini unaweza pia kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Threads, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest. Bana, mimi sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu. Till next time, bye bye.